Huu msingi ndo jengo la nyumba ya mtumishi kwa maana ya katibu wa wazazi wilaya ya Rorya. Msingi huu tumeuanza mwezi wa pili ndo tulianza kuchimba msingi, lakini baadaye tukawa tumepungukiwa material kwa maana ya mawe pamoja na mchanga. Ilibidi tusimame kidogo kwanza tuongeze nguvu na tuweze kuweka material haya yamekamilika. Tunao mchanga tiripu moja hiyo hapo kwa ajili ya kufuta msingi huu. Hadi hapa ulipo mpaka sasa hivi tayari tumekwisha tumia shilingi 680,000. Ili msingi ukaishe wote utagharimu shilingi 1,005,000.
Katika kwanza niulize swali kabla tujaanza kuzungumza. Hiki kiwanja mmepewa na nani?
Kiwanja hiki tumepewa na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Rorya. Ndiyo.
Kuna hati.
Hati hajatupatia, kuna malipo ambayo tunatakiwa sasa tukalipe na tuweze kupata hati.
Pongezeni sana watu wa Rorya kwa kazi kubwa mnaoifanya nzuri. Watu wengi wanafikiri jumuiya ya wazazi hawana uwezo wa kujenga jengo la aina yote ile. Katika mawazo yao wanadhani wakina mama ndio wanaweza na vijana wanaweza. Sasa ile neno la kulialia siwezi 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 inaweza ikawa siwezi kweli na usiweze. Lakini kuthubutu kuanza kuweka kitu unaweza ukashangaa tunamalizia. Kuthubutu, unajua hapa mmethubutu kuweka msingi. Hii nyumba ni ya mtumishi. Mtumishi utasema mtumishi wa jumuiya ya wazazi, na mmejenga eneo zuri ambalo ni karibu kabisa na jengo la ofisi ya CCM ya wilaya ile pale inaonekana pale. Ni jirani kutoka hapa kwenda ofisini pale kufanya kazi na kurudi katika eneo lake. Naomba hii iwe mfano katika wilaya zingine ambazo tutatembelea kuanzia kesho na kuendelea. Zipo wilaya ambazo hazina viwanja. Naomba kama tujafika kule, wao wameshaona wakurugenzi na wametafuta mahala pengine tukute viwanja vipo ili jengo hili liende. Itapendeza ikifikia mwezi wa 8 au wa 9 tu tumenyanyua juu, tumefikia kama jumuiya ile. Na mimi nitahakikisha naona utaratibu mzima, tuone watu wa kutusaidia tuweze kuchangia hapa. Tuchangie mfuko nani hata tofali 1000 zianze kupanda juu. Lakini kwa ujumla niwapongeze sana kwa niaba ya mkoa mzima. Nyie ndio mmetubeba. Nyie ndio mnatubeba. Kuna wilaya ambazo ukienda wanakuambia kiwanja kipo, kina mgogoro, na bahati nzuri kiwanja chenu hakina mgogoro.
Si hatuna mgogoro.
Na sisi huko tutakokwenda hatutaki viwanja vyenye mgogoro. Tunataka kiwanja ambacho kikifika tukionyeshwa hakina mgogoro ili watu waweze kuchangia tuendelee kujenga. Nitaomba waheshimiwa madiwani, kwa sababu na wenyewe ni wazazi, madiwani katika wilaya ya Rorya watuchangie hapa. Na mimi nitapeleka habari kwao, tutawatumia mwenyekiti wao halmashauri anaitwa Ng'onga, nitampigia leo nimwambie bwana Ng'onga tumeangalia pale, na madiwani wengine watuchangie tuweze kunyanyua jengo hili.
Ng'ongo.
Nawashukuru sana.